Mzuri, ni mchezo mzuri kama ulivyoona Simba amecheza vizuri na Tanzania Prison pia wamecheza vizuri. Simba wametengeneza nafasi na Tanzania Prison wametengeneza nafasi, lakini nafasi ambazo wamepata Tanzania Prison wamezitumia vizuri na hata Simba pia walitumia vizuri nafasi mbili tatu hivi, lakini unajua mpira unaenda pia na bahati. Kwa hiyo bahati ile ilikuwa ya Prison, basi mpira umeisha, tunashukuru. Point tatu zimepatikana.
Alama tatu, pointi tatu wameondoka nazo, wanajipambanua kutokushuka daraja. Hili unalisemaje?
Yeah, target yetu ni kuto kushuka daraja kwa sababu tuna timu mbili tayari ziko ligi kuu ambazo ziko na nafasi nzuri. Sasa bado Tanzania Prison ambayo ndio tunahangaika nayo sasa hivi kuhakikisha kwamba haishuki daraja.
Wewe kama ukiwa kiongozi, hamasa yako unaifanya kwa namna gani kuhakikisha kwamba
Nasema tuendelee kuisupport timu yetu ya Tanzania Prisons, Mbeya City pamoja na timu ya IHF kwa ajili ya michezo ambayo inaendelea na itakayoendelea mwezi wa 9. Kwa sababu unajua tena kwamba ligi kuu inaanza tena mwezi wa 9. Kwa hiyo lazima tujipange, lakini Tanzania Prison bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba hatushuki daraja.
Kama mtabahatika Tanzania Prison kusalia katika ligi kuu, mtakuwa Mbeya mna timu tatu. Ni yapi matumaini yako katika timu hizi tatu kwamba ipo mojawapo itakayokuja kutoa ubingwa?
Target yetu ni kwamba katika hizi timu tatu mojawapo lazima ichukue ubingwa. Kama nilivyosema kwamba uwanja huu ni uwanja wa machinjio toka ndipo tunaendesha yale mashindano ya Mbeya Super Cup na Pre-Season Cup. Tulisema kwamba hapa ni machinjio na timu za Mbeya ni kiboko ya vigogo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vizuri kama unavyoona jana Yanga wameshindwa kutetema hapa na Simba nao leo wamekufa, wamelala na viatu. Kwa hiyo kila sehemu ni kwamba tunaendelea kupambana. Asante.
Tafsiri hii inaonyesha ligi na ugumu kiasi gani mkuu wa mkoa?
Ligi ni ngumu sana, sio rahisi kiasi hicho. Ligi ni ngumu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.